Ndugu mpenzi mtazamaji wa Mwanangu Project, tumaini langu ni kwamba sisi sote kwa pamoja sio mbumbumbu, tunazo kumbukumbu za kumwabudu Muumba kwa sala na ibada. Hivyo ndo tulivyoumbwa. Jina langu ni Innocent mwana wa Kikushi kutoka himaya ya Kijita, ukiniita Innocent Day haujakosea. Leo tunaenda kuanza rasmi uchambuzi wa diwani ya mashairi ya Chekacheka iliyoandikwa na mtunzi Theobald Mvungi. Hivyo basi ni kawaida sungura mjanja kwenda kujificha katika nyayo za chui. Hivyo basi karibia katika Mwanangu Project. Mwanangu Project, learn through technology. Karibu. Mashairi ya Chekacheka ni miongoni mwa vitabu teule vinavyosomwa katika mtaala wa elimu nchini Tanzania katika ngazi ya kidato cha tatu na kidato cha nne. Hivyo basi wewe kama mzazi, mwalimu na mlezi pamoja na mwanafunzi, karibia katika jungu uweze kula ukoko uliosauliwa na wapishi wengi, kwa maana siku zote paka hawezi kushibishwa kwa wali bali kwa matiraba ya panya. Mwanangu Project, we learn through technology. Karibu. Awali ya yote tuangalie nadharia inayotumika katika uhakiki wa diwani hii, kwa maana siku zote kawaida ni kama sheria na mvunja kawaida ameivunja sheria. Mimi ni mhakiki na ndio maana nabainisha nadharia nitakayoitumia katika kuchambua diwani hii ya mashairi ya Chekacheka kwa wanafunzi wa elimu ya juu, kwa maana ya kwamba vyuo vikuu na kuendelea, kwa wahakiki wengine na wao wana jukumu la kubainisha nadharia watakayoona wao kana kwamba inafaa katika uhakiki wa diwani hii hapa. Ila kwa wanafunzi wa sekondari wao hawatumii nadharia, kwa maana kwamba wao wanatumia tahakiki ambayo imeshahakikiwa kwa kutumia nadharia. Kama wasemavyo Tuki mwaka 2004 ule ukurasa wa 300 ya kuwa nadharia ni mawazo, maelezo au mwongozo uliopangwa ili kusaidia kueleza, kutatua na kutekeleza jambo fulani. Sasa mpenzi mtazamaji, kuna nadharia mbalimbali zinazotumika kama msingi wa utunzi na uhakiki wa kazi za fasihi. Katika kuhakiki diwani hii ya mashairi ya Chekacheka tutatumia nadharia ya Umaksi, na sababu kuu ya kutumia nadharia ya Umaksi ni kwamba mtunzi mwenyewe alitunga diwani hii kwa kuzingatia mwelekeo na mawazo ya Umaksi. Nadharia ya Umaksi ni nadharia ambayo inalenga kuchunguza na kueleza vipengele vya uhalisia na ukweli katika kazi za fasihi. Nadharia hii inasisitiza umuhimu wa kueleza mambo kama yalivyo katika jamii na katika maisha halisi. Ilianzishwa karne ya 19 na Wajerumani wawili ambao ni Karl Marx pamoja na Friedrich Engels, na jina Umaksi linatokana na jina la mwasisi wa nadharia hiyo, yaani Karl Marx. Nadharia ya Umaksi, fasihi inachukuliwa kama chombo cha kuwasilisha ujumbe katika dunia halisi na kueleza uhalisia wa kiuchumi, kiutamaduni, kisiasa na kijamii katika jamii husika. Inaitazama fasihi kama chombo cha kuchochea mabadiliko katika jamii na kufichua uovu na uozo ulio ndani ya jamii hiyo. Inasisitiza kuwa fasihi inapaswa kuwa na uhusiano wa moja kwa moja na maisha halisi ya watu. Kazi ya fasihi zinapaswa kuwa na athari juu ya wasomaji, kuchangia katika mabadiliko ya jamii kwa kuwawezesha kufikiria, kuelewa na kuchambua hali halisi. Mpenzi mtazamaji, niliwahi kuzungumza kwamba ni bora utengeneze kazi ya fasihi kama unavyotaka mambo yawe na au kama mambo yalivyo. Katika Umaksi inasisitiza kueleza mambo kama yalivyo. Mtunzi anayetunga kazi zake kwa kuzingatia nadharia ya Umaksi anajitahidi kuonyesha uhalisia na ukweli katika jamii pamoja na kuonyesha mtazamo wa namna ya kutatua matatizo yanayoikumba jamii sambamba na kutumia vipengele kama uchunguzi wa jamii, ukosoaji wa jamii pamoja na kuchochea fikra za msomaji wa kazi zake. Kwa mhakiki anayehakiki kwa kutumia nadharia ya Umaksi, sharti ajue historia ya jamii husika pamoja na historia ya mwandishi wa kazi anayoihakiki, na hapo ataitwa mwandishi au mhakiki bora wa kazi ya fasihi. Sasa mpenzi mtazamaji wa Mwanangu Project, kuna mambo muhimu ya kuzingatia unapoandika kazi ya fasihi kwa kuzingatia nadharia ya Umaksi au unapohakiki kazi ya fasihi kwa kuzingatia nadharia ya Umaksi. Jambo la kwanza, uhalisia, reality, realism. Nadharia ya Umaksi inahimiza kueleza mambo kama yalivyo katika jamii, na mhakiki wa kazi ya fasihi anayetumia nadharia ya Umaksi sharti ahakiki mambo kama yalivyokuwa katika jamii, na ndiyo maana inashauriwa na ndiyo maana sifa kuu ya mhakiki katika kazi ya fasihi kwa kuzingatia nadharia hii, sharti ajue historia ya jamii husika na sharti ajue historia ya mwandishi na pengine ajue historia ya uandishi wa kitabu anachokihakiki, na hapo ataitwa mwandishi bora mwenye kutumia nadharia ya Umaksi. Uhalisia, aweze kuandika hali halisi kama ilivyokuwa. Jambo la pili ni ukweli. Nadharia ya Umaksi inaamini kwamba fasihi ndio njia pekee ya kueleza ukweli katika jamii. Inahimiza matumizi ya ukweli kueleza mambo kama yalivyo katika jamii. Kuna tofauti kidogo kati ya hali halisi na ukweli. Jambo la tatu ni ushawishi wa kijamii, social influence. Nadharia ya Umaksi inaamini kuwa fasihi inapaswa kuwa na athari juu ya msomaji na kuchangia katika mabadiliko ya kijamii. Inalenga kuhamasisha mawazo, kuchochea majadiliano na kusaidia kuunda mawazo ya kijamii na kisiasa. Haya mambo ni mambo ambayo tutakuja kuyakuta tutakapokuwa tunachambua diwani yetu ya mashairi ya Chekacheka. Na ndio maana tumechambua nadharia hii iwe kama msingi wa kuhakiki mashairi yetu ya mashairi ya Chekacheka. Jambo la nne ni uchambuzi wa jamii, social analysis. Mtunzi wa kazi ya fasihi anapaswa kuchambua masuala mtambuka katika jamii. Anapaswa kuangalia masuala ya kiutamaduni, kiuchumi, kijamii na kisiasa yanayokabili jamii. Na mhakiki anapaswa achunguze masuala ya kijamii kama yalivyowasilishwa na mwandishi wa kazi ya fasihi. Jambo la tano ni uwezo wa kubadilisha, yaani transformative power. Nadharia ya Umaksi inaamini kwamba kazi ya fasihi inaweza kuibadilisha jamii, hivyo inalenga kuchochea na kuwafanya wasomaji waweze kuwa na fikra tofauti na kuweza kuchukua hatua za kufanya mabadiliko yenye kuleta athari chanya. Na ndio maana katika mataifa ya wengine wanatumia kazi ya fasihi kulinda heshima ya taifa lao, kwa sababu kazi ya fasihi ina uwezo wa kuibadilisha jamii. Nadharia hii ni falsafa inayofuata uyakinifu na inakusudia kuleta maendeleo ya haraka katika jamii, kuanzia uchumi unaotazamwa kuwa ni msingi wa mahusiano yote katika jamii. Lengo kuu ni kuondoa matabaka katika jamii na kuleta usawa katikati ya binadamu. Njia kuu ni kuwawezesha wanyonge kudai haki zao na kuungana na kuleta mapinduzi dhidi ya wanyonyaji. Sasa mpenzi mtazamaji wa Mwanangu Project, tuangalie kipengele kingine ambacho ni misingi mikuu mitatu ya nadharia ya Marx. Msingi wa kwanza ni kwamba historia ya maisha ya mwanadamu inaweza kuelezeka katika misingi ya kinifu ya kiuchumi, ambapo inachunguza njia za uzalishaji mali pamoja na miundo ya kiuchumi na pia uasili uzalishaji mali na usambazaji wa mali hizo. Hivi vyote kwa pamoja huunda misingi ambayo kwenye misingi hiyo huunda maadili, itikadi, dini pamoja na utamaduni. Ukitaka kujua historia ya mwanadamu, chunguza njia za uzalishaji mali pamoja na matabaka yanayopatikana katika jamii hiyo. Hapo utatambua historia ya mwanadamu. Msingi wa pili ni kwamba mabadiliko ya kihistoria katika misingi ya uzalishaji mali yanaathiri mabadiliko ya muundo wa matabaka katika jamii, na hivyo hutokea tabaka tawala na tabaka tawaliwa. Matabaka haya wamo katika mapambano ya harakati za kugombania uchumi, siasa na faida za kijamii. Karl Marx anasema kwamba historia ya maisha ya mwanadamu ni harakati za kitabaka. Inautazama ubepari kama njia za uzalishaji mali ambayo mara nyingi huharibiwa na tabaka la chini, kwani ubepari hujitengenezea njia za kujiharibu wenyewe kutokana na unyonyaji na ukandamizaji unaofanywa kwa tabaka la chini. Msingi wa tatu ni kwamba ulazini wa mwanadamu umeundwa na itikadi, imani, thamani ya kitu, namna ya kufikiria na kuhisi. Ni kupitia hivi vitu mwanadamu huuona ulimwengu wake na uelezea yale yaliyomzunguka na yeye anayoyaamini kuwa ni ukweli. Mshairi Theobald Mvungi katika diwani yake ya mashairi ya Chekacheka ameandika kazi yake kwa kutumia mlengo wa falsafa ya Marx. Hii ina maana ya kwamba amezingatia kaida nyingi zaidi za mlengo wa Marx, na kaida hizi ni kama suala la matabaka kati ya wenye nacho na wasio nacho, itikadi za kiutamaduni na suala ya kutazama mapinduzi, hasa mapinduzi ya kiuchumi, kisiasa na kijamii. Kwa mfano, katika shairi la Viroja vya Udikteta, mwandishi anajibainisha kwamba yeye ni malenga wa ngulu, mchunguzi wa mfumo. Kazi kubwa ya Theobald Mvungi katika kitabu hiki ilikuwa ni kuchunguza mfumo wa jamii, kuchunguza mambo ya kijamii, kiutamaduni na kisiasa katika jamii yake, katika jamii husika. Na hiyo ndio sababu uhakiki wa diwani hii ya mashairi ya Chekacheka unafanywa kwa kutumia nadharia ya umakisi. Kwa leo sina la ziada zaidi, niite Innocent mwana wa Kikushi, ukiniita Innocent Day hujakosea. Mwanangu Project, we learn through technology. Asante.